Pasenti imefufuka. Kwa hiyo tuseme tu njia rahisi ya kutoboa ipo basi.
Mlikuwa na hamu sana na ushindi wa kwanza kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Furaha yake ipoje semaji?
Na kweli tulikuwa na hamu na tuliitamani kweli ushindi na tumeupata. Ndio maana nasemaje, ni GSM Day, Yanga tumeburudika, wananchi tumeenjoy na pira limepigika. Pasi heroi heroi, kuna mtu anateseka. Goli la Pacome Zouzoua, Mwamnyeto na Mudathiri. Pira minyama minyama, Yanga yetu maakuli. Tumemkanda Medeama, leo tumemuacha hoi. Tumebeba pesa za mama, sasa Yanga matajiri. Tumemkanda Medeama, amekula goli tatu. Swafi kabisa, vitu kama hivyo. Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anatakata ya nini mtu mwingine? Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane. Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu. Wapi Pacome Zouzoua? Zouzoua Ivory Coast. Vitu kama hivyo.
Bwana, bao tatu ni nyingi ukilinganisha na kile ambacho kilitokea kwa mtani. Ni kama walianza kuzungumza mmebaki mwishoni, lakini na nyinyi mmepanda kufikia alama 5 mkiwa sawa na wale ambao wanaongoza. Furaha yenu kuwa juu ya wale ambao wanaongoza.
Amini niwaambie, sisi siku zote hatuwezi kufanana makolo. Yaani wao wakishinda goli mbili sisi tutazidisha zaidi ya mbili. Na tunachokitaka tumefanikiwa. Kwa hiyo makolo kivyao vyao. Unajua mgonjwa alipata panado kidogo akapiga chafya, kwa makelele akawa mengi mjini. Makelele akawa mengi mjini. Kwa hiyo wenye mechi zetu, wenye mpira wetu tumerudi. Na yule profesa wa football, bridge ndo zinafanya kazi vile. Asifananishwe na mtu yoyote. Asifananishwe na mtu yoyote katika Afrika hii wa mpira. Nawaambia, ukipaka bridge jitahidi ucheze kama Pacome Zouzoua.
Bwana.
Ndio nakwambia.
Kuna watu wanamuiga.
Wewe uone kuna mchezaji wa Kolo kapaka bridge na mwiga Pacome Zouzoua. Wananchi, mpo wananchi? Hapa tutaitikia yeye au sio? Lazima wapate burudani.
Sawa sawa, twende.
Ni GSM Day, Yanga wote tumeburudika. Bwana, fikiri vipi?
Wananchi mbona mwitikio?
Wamego. Hamna poa bwana, mnaniangusha. Twende. Ni GSM Day, Yanga tumeburudika. Wananchi tumeenjoy na pira limepigika. Pasi heroi heroi, kuna mtu anateseka. Goli la Pacome Zouzoua, Mudathiri na Mwamnyeto. Pira minya, pira minyama minyama, Yanga yetu maakuli. Pira minyama minyama, Yanga yetu maakuli. Tumemkanda Medeama na tumelipiga boli. Tumebeba pesa za mama, sasa Yanga matajiri. Pira la Yanga ni tamu, pasi halua halua. Weka mbali na watoto.
Bwana waziri wa raha wakati anaingia tu wananchi wakalipuka kwa raha na furaha anavyoingia waziri wa raha. Unamwambiaje?
Ndo waziri wa burudani na ndio tulikuwa tunamhitaji wananchi. Si ndo tuna timu nzuri bwana. Anacheza huyu, yani kila mchezaji ana sehemu yake na ana performance yake. Atatoka Khalid Aucho, labda atatoka Aziz Ki Stefani, ataingia waziri wa raha. Anapocheza waziri wa raha Difa, na anapocheza nani Pacome Zouzoua. Kwa hiyo burudani zidi ya burudani.
Waliokuwa wanasema rotation vipi?
Wewe huwezi kucheza na kocha. Na tumemfikishia Gamondi salamu bwana. Kuna kocha wamemleta wanamsifia. Kuna kocha tumemleta wanamsifia. Kwa hiyo salamu zitamfikia.
Kwa mshamsemelea.
Tushamsemelea kwa Master Gamondi. Si hataki mtu asifie afu ajue. Watch, sasa wewe mtu jana kacheza na beki 7, wewe unacheza mpira unataka vita. Hiyo si vita. Hiyo vita. Mwangalie Gamondi alichofanya, anatoka huyu anaingia huyu na mpira unapigika. Hawa leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu kawanusuru wamekula goli 3. Lakini kwa more than 3 wanakula pa Benjamin Mkapa.
Djigui Diarra alikuwa anafananishwa na mtu fulani hivi kwamba hawezi kucheza penati. Leo kasevu penati Djigui Diarra.
Ayubu Lakred huwezi kumfananisha na Pacome Zouzoua, ni madhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Djigui Diarra mpaka Pacome meneja mdomoni. Ayubu Lakred ni madhambi makubwa kumfananisha na Djigui Screen Protector Diarra, madhambi makubwa, usithubutu. Yaani mchezaji wa mechi mbili tatu asifananishwe na Djigui Diarra.
Jamani, mpisheni mama na Niambie.
Mama Pacome. Unaona kina Pacome Zouzoua.
Hey, asante Pacome. Asante baby. Chezea Yanga. Utalala chini ndani ya matope. Babu.